Bwana fresh kabisa, Amani imetawala kama unavyoona, tumekaa sehemu ya green.
Kama kawa.
Sehemu yote unayoona rangi ya njano ni sehemu ya bustani ambayo ni mapumziko, na hata kwa imani ya dini zetu mbalimbali peponi kuna rangi kama hizo zona hapa kijani ndio zimetawala kuliko rangi nyeupe wala nyekundu.
Na ligi imerejea siku ya jana bwana, Azam amemnyoa mtu na leo Simba yuko dimbani. Ujumbe wetu kwa leo kati ya Simba na Coastal Union kule Meja Jenerali Isamuhyo.
Bwana, kwanza Azam dhidi ya Singida baada ya mechi yao kuisha, naona kuna ujumbe kidogo pale umetumwa, wanasema kitchen party kimekamilika, tarehe 5 ndo harusi yenyewe. Kwa hiyo Kwa hiyo naomba tunasema kuna kitu kimoja, ugomvi wa panzi ndio furaha kwa kunguru.
Kwamba Simba ajiandae.
Kunguru wenyewe ndio sisi Dar es Salaam Young Africans, panzi ndio huyo Simba Sports pamoja na Azam. Kwa hiyo ugomvi wao utakapotokea muda wote, sisi malengo yetu ni moja tu, wapasuane wenyewe kwa wenyewe, itoke sare. Na mechi hiyo sisi mashabiki wengi wa Yanga tutakuwa tuko kwenye timu yetu ya Azam. Kama mimi natokea kule Mbande Chamazi, siku hiyo nitakuwa naishabikia timu yangu ya eneo ninalokaa ili maisha mengine yaendelee. Na leo kuna mechi kati ya Simba Sports Club pamoja na Coastal Union. Naweza nikasema ni mkamilisho wa ratiba tu, ni pwagu na pwaguzi. Mimi najua kabisa kwa Meja Isamuhyo Simba anakwenda kushinda mechi ya leo na hakutakuwa na heka heka yoyote. Ni mechi ambayo wanakwenda kukamilisha ratiba na tunajua matokeo yake ni yapi. Coast na Simba ni mtu na mamake mdogo, kwa hiyo ni ndugu kabisa wa kuzaliwa wa damu wake.
Ni mechi ya familia.
Ndio maana akasema ni familia ile. Kwa hiyo leo sisi binafsi tunakwenda kuhesabu tu zitaingia goli ngapi kwa mantiki hapa na pale, na salamu zimfikie Coastal Union. Tabia yako ya kumbeba Simba isha kutokea puani mwaka mmoja. Nadhani mnakumbuka, mnakuja Dar es Salaam hapa, mmewaachia Simba kuwafunga ili wapate ubingwa, lakini Simba huyo huyo ameshatangaza ubingwa. Mechi dhidi yako utakuwa ufanye mchakato mmoja tu, upate sare ama umfunge yeye ili uweze kubaki ligi kuu. Simba huyo huyo ambaye ameshatangaza ubingwa wake akaenda akakufunga. Sasa sijui ujamaa huo ni ujamaa gani ambao ulikuwa nao wewe? Yaani kwa mwali kulike, kwa kungu kubaki salama ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wewe endelea kila siku ya Mungu kumbeba beba, lakini kesho na kesho kutwa mwisho wake anakuja kukuzalili. Huyu bwana katika maisha yake yote tunavyojua sisi, kwanza hanaga zamana, alafu hanaga shukrani. Kwa hiyo mkishindwa kujipambanua wenyewe, safari hii mtakwenda kucheza championship. Kwa hiyo mechi ya leo mimi kila nikiitazama naona kabisa tunaenda kuangalia vichekesho ambavyo vitakwenda kutokea vya kufa mtu. Unaweza kapigwa shuti pale kuna kipa anainama inaingia, au kashangaa mstweka au mchezaji wote wa Simba anakwenda kupambania kwenye ushindi, unashangaa inaweza mtu akaenda akakata tu kwanja, watatafuta kadi nyekundu za makusudi ili tu waweze kuipatia matokeo timu yao ya moyoni. Kwa hiyo leo ni pwagu na pwaguzi, nyekundu kwa nyekundu zikikutana, manake ni ndugu wa damu wa kuzaliwa, wanaamua kupatana wenyewe. Siku zote mkubwa anabaki kuwa mkubwa, na maamuzi yanakwenda kutokea pale ni mara chache sana Coast kwenda kupata matokeo dhidi ya Simba. Manake leo Simba anakwenda kushinda kwa kivyovyote vile. Huu ni mchakato ambao wameupangilia wenyewe kwenye mipango yao. In short, safari hii Simba kila mechi lazima atengeneze mazingira yake. Ila sisi kama
Tukirudi Jangwani, tumeona ametambulishwa kocha mpya, sio mpya sasa, Pale, amerudishwa.
Amerudishwa.
Hii ina maana gani?
Ukisoma barua ya Yanga itakwambia kabisa kuna falsafa zetu zinashindwa kufatwa, ndio maana wameamua kumuongezea mwalimu kwa mujibu wa ile document walioitoa wenyewe kwenye ukurasa wetu wa Instagram na sehemu mbalimbali za hii taarifa. Kwa hiyo mwalimu kurudishwa pale Dar es Salaam Young Africans, lengo na madhumuni ni kuliongezea nguvu benchi letu la ufundi, manake si kwamba labda limelegalega kupita kiasi. Kwa hiyo kuongezewa kwake maana yake ni nini? Tunachohitaji sisi sasa hivi ni tuna mashindano haya mawili, CRDB pamoja na ubingwa huu wa ligi kuu. Kwa hiyo unapotaka ubingwa wa ligi kuu kuna njia nyingi za kupita. Mwalimu maana yake yeye ana experience kubwa sana ya NBC Premier League kuliko wale makocha wote waliokuwa pale, kuanzia Patrick Mabedi, ukiangalia na Pedro pamoja na yule kocha wetu mwingine msaidizi, hawana experience ya ligi hii ya NBC, wale wote ni wageni. Kwa hiyo hii wanashindwa kuelewa miiko na mipango ya kwenda kuziendea mechi mbalimbali. Kwa hiyo kurudishwa pale kwa mwalimu maana yake umekwenda kuongeza chachu na nguvu kwa baadhi ya wachezaji wenye kupambana, maana yule anajua falsafa ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezwa pale na kitakwenda kuleta mabadiliko kwenye mechi zinazokuja hizi kuanzia tarehe 4.
Hali ya majeraha kwenye kikosi cha Young Africans bado ya maji maji, ila tumeona pale kuna wachezaji ambao ulikuwa unalalamikia wanatamani kuwaona wakiwa wanapasha mazoezini. Umezungumziaje hili swala?
Mimi mtu wa kwanza kumuona katika nafsi yangu mpaka moyo ukaomelizika ni Faridi Musa Maliki. Ni mchezaji ambaye ana historia kubwa sana kwenye football. Ni mtu ambaye amecheza Spain, amecheza ligi kubwa kama ile. Haiwezekani mshinde kumweka nje mtu kama Buba pamoja na baadhi ya wachezaji mbalimbali. Experience yake ndio tunayohitaji kuisaidia nembo ya hii klabu. Faridi Musa Maliki ana uwezo wa kucheza nafasi 4 mpaka 5. Ukimweka namba 3 anacheza, ukimweka namba 8 anacheza, winga zote mbili kushoto na kulia anacheza, hata ukimweka pale awe nyuma ya striker ana uwezo wa kukupa kitu. Tulikuwa tunajiuliza maswali mengi kichwani mwetu, why Faridi Musa achezi? Ina maana ameshuka kiwango kiasi hicho. Kwa hiyo all in all, na imani kabisa labda mbinu na falsafa za kocha yetu ndio zilikuwa zinafanya labda jambo lake lisiende kuwa sawa, ila kwa taarifa tulizopata za ndani zaidi ni kwamba wengi wao walikuwa wametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo majeraha yale ndio yalisababisha mpaka wachezaji wetu tusiwaone ambao tunawategemea na kuwapenda kutokana na uwezo wao wameshatuonyesha hapo nyuma. Vile vile umeona Abubakar Salum Shua Boy aka Kiungo Bamia naye ameanza mazoezi rasmi na imani mechi ya Jumamosi atachukua atapata dakika zake kuanzia 10 mpaka 20. Tunataka tuone ule uwezo wake wa zile pasi zake ndefu ambazo anazozifanyaga kwa wachezaji ambao waliobakia sasa hivi kwenye ligi kuu ambao wenye uwezo ule wa kupiga pasi ndefu. Shua Boy ni mmoja wapo na ana historia kubwa sana kwenye huu mpira wa miguu. Hata Faisal Salum mwenyewe alikwambia role model wake ni Abubakar Salum Shua Boy katika kumtazama kwenye kucheza mpira tokea kipindi hiko anacheza Azam FC. Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Ibrahim Bacca amerejea rasmi mazoezini, Shadrack Boka pia amerejea rasmi mazoezini, pamoja na striker yetu tunayemkubali sana Bwana Dep ambaye anaongoza magoli kwenye ligi hii yetu mpaka sasa hivi, ingawa kuna maneno maneno mengi yanaendelea, naye ameshaanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kwenda kwenye mapambano yetu ya kutafuta ligi kuu. Nani?
Maneno gani yanaendelea?
Kinachoongeleka hapa ni kwamba Simba wanajinasibu tena, watamka Simba Sports Club wanajinasibu, wamepata mganga mzuri. Mganga huyo kazi yake ni kuvunjavunja wachezaji wetu ili sisi tupoteze huu ubingwa. Tunachoweza kuwaambia ni kwamba sisi ndo wakali wa hizo kazi, ila sisi kazi hizo zifanya hatumuumizi mtu kumpotezea karia yake ambayo anaisaidia familia yake kwenye maisha. Tucheze mpira kwenye pichi, tucheze mpira nje ya pichi. Kwa nje ya pichi tuko vizuri na ndani ya pichi tuko vizuri. Mzunguko wa raundi ya pili sasa hivi mjiandae kusikia kauli za GSM anaharibu ligi. Muda si mrefu ile milio tulikuwa tuisikii, ila safari hii itaanza kusikika muda si mrefu, kwa sababu kuna watu wanazungumza kwamba labda Yanga kutana na Singida Black Stars inakuwa familia, lakini tukifuatilia mechi nyingi ambazo wanazoshinda Yanga dhidi ya Simba, maanake familia yetu ya kwanza ni Simba Sports. Kwa hiyo all in all, siweza kuambia kitu kimoja, majeruhi yaliokuwa yamepatikana yamerejea wakiwa katika mfumo mzuri na wengi wameshaanza kurecover. I think mpaka mechi ya tarehe 8 mpaka 16 watakuwa wengi wao 80% washakuwa wameshakaa sawa. Na endeleeni kuongea kuzungumza, lakini kama umeshindwa kukutana na Yanga ile ya raundi ya kwanza, Yanga ya raundi ya pili, tewa mate chini na mtasugua sana gaga safari hii.
Simba na Damaro, inasemekana kwamba Simba amepeleka malalamiko juu ya uraia wa Damaro. Hii imekaaje?
Mimi naweza kuongea kitu kimoja ambacho kilikuwa chepesi sana. Unapozungumza uraia wa nchi fulani kwenda nchi fulani, maanake hapo unaenda kugusa mambo ya mamlaka. Hapo na kumgusa Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii. Unakwenda kugusa migration ya Tanzania, maana unakwenda kugusa mpaka TFF kwenye hayo mambo ambao wale wanaidhinisha vibali vya mtu kucheza katika klabu moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nachoomba ni kwenye hili swala la Damaro ni kwamba tusilizungumzie sana, maana limeshakuwa kama ndo ajenda kubwa sana ndani ya wiki hii. All in all, tucheze mpira. Issue ya Damaro itakuja kuwatokea puani soon. Na Damaro wewe kwa Mtanzania sio Mtanzania, wanaofahamu ni migration ya Tanzania pamoja na uongozi wa mambo yaliokuwa serikalini. Mambo ya kiserikali tuachie serikali, mambo ya football turudi kwenye pichi halisia.
Mpira na serikali vitu vile ambavyo haviendani kabisa. Kwa hiyo mimi naona kabisa hawa bwana wameamua kujichekesha na kufurahisha jamii kwenye mambo yao wenyewe. Mtu anayejitekenya na kucheka mwenyewe, wewe unamtazama, unafanya mambo yako. Lingine nataka kuambia, endeleeni kuwa bize na Damaro. Sisi tuko bize kuandaa timu yetu kwa ajili ya kupambania ubingwa wetu wa mara ya 5 mfululizo.
Yanga na Prison, unauonaje mchezo? Utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Tukiongelea football, cha kwanza mechi itakuwa ngumu na mechi hii haitakuwa rahisi kama watu wanavyodhani, kwa sababu wale watakuwa 11 na sisi tutakuwa 11. Mpira utachezwa uwanjani kwenye pichi, uwezo wa mmoja mmoja na uwezo binafsi wa wachezaji ambao walikuwa kwenye timu mbalimbali watakwenda kuamua matokeo haya. Na mimi imani yangu kubwa kuelekea mechi hii, na kikosi kipana chenye uwezo na weledi wa kucheza mechi yoyote, na tumepata game time ya mapumziko, nina imani kabisa kuelekea mechi tarehe 4 Jumamosi majira saa 12:30 tutafika pale KMC. Baada ya mechi wanayanga wote tutatoka tumefurahi, alafu wale Tanzania Prison wa pale Msimbazi watatoka wakiwa wamenuna na makasiriko, kwa nini ambao walitarajia haya kufanikiwa.
Nani unatamani kumuona akianza golini?
Mimi kwa makipa wote wawili Masalanga na Msheli, atakayeanza yoyote kwangu mimi nabariki, kwa sababu wote wana uwezo, wale wote ni Watanzania na nina imani kabisa mpaka wamesajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, maana yake uwezo wao umeonekana na wanaweza kuipambania nembo ya klabu yetu. Kwa hiyo mimi siingilii mamlaka wala benchi la ufundi. Atakayeanzishwa yoyote tutampokea na tutampa support uwanjani.
Kwa kumalizia, unamuona kocha Pedro akisalia kwenye kikosi cha wananchi baada ya msimu kutamatika?
Uwezo wa Pedro kubaki baada ya hii raundi kuisha, hayo ni maamuzi ya uongozi wetu wa juu, ndo wataamua wenyewe baada ya kumsainisha mkataba, walimpa ajenda gani au walikubaliana nini aifikishe Yanga kwenye mfumo gani, kwa sababu kila kocha anayesaini kwenye klabu yoyote anaingia makubaliano, labda tunataka ukishakuwa kocha yetu tupate ligi kuu ya NBC, tupate CRDB, labda na kwenye hatua ya kimataifa tufike hatua ya robo finali. Maanake malengo yao kama hujayatimiza, wana maamuzi yao wenyewe kule bodi ya Excom ikiongozwa na rais wetu Engineer Hersi, au ndio maamuzi ya mwisho. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni mbili tu, kushangilia na kuzomea. Kwa hiyo hizi ndio kazi zetu. Kwa hiyo mimi binafsi nina imani kabisa baada ya pressure ya raundi ya kwanza, Pedro Gonzalez pamoja na wachezaji wake atakuwa amekaa nao chini, na ombi langu linakwenda kwa wachezaji, na waombeni sana ndugu zanguni, pambaneni kwa jasho na damu muweze kumlinda kocha. Nyinyi mtakapokuwa mnapambana uwanjani, ndio huku sisi mashabiki pressure zinapungua. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mnaenda down, maana yake kocha yetu pia mnakwenda kumpa mtihani mkubwa sana. Huenda makosa labda ameyafanya labda Damaro, makosa anayafanya Pacome, lakini lawama zinakwenda kumdondokea kocha. Hii maana yake nini? Hata katika maisha, mzazi mtoto wake anapokuwa anakwenda kinyume na maadili, maana yake mtu wa kwanza kwenda kulaumiwa ni mzazi husika wa yule mtoto. Kwa hiyo watoto ni wale wachezaji na mzazi anayezungumziwa hapa ni kocha yetu Pedro Gonzalez. Mimi nimwombee Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie maarifa kichwani, amjalie benchi lake lote wawe na maelewano kuelekea siku ya Jumamosi, tena tukapate maelewano mazuri na tupate kila pointi 3 ya mechi ambayo inakuja mbele yetu mpaka ligi hii inapokuja kutamatika.
Utabiri wako mchezo wa leo kati ya Simba na Coastal Union?
Utabiri wangu ya mechi ya leo naona kabisa Coastal Union kupoteza goli kuanzia 3 na kuendelea, kwa sababu leo bana hakuna mechi, kuna pwagu na pwaguzi. Kwa hiyo pale leo nakukamilisha ratiba. Matokeo mpaka sasa hivi yashajulikana. Jana tu ukiangalia ile press conference ya yule Hussein pamoja na Ahmed Ali, unaona kabisa hizi ni familia ambazo baada ya hapa watu wanaenda wanakutana somewhere, wanagonga cheers, maisha yanaendelea. Yaani leo siamini kama kutakuwa na mpira wa ushindani. Si tushuhudie, yani leo tujiandae kuangalia mauzauza, matipwitipwi, majegere na mauzauza ambayo hayataka kusimulika. Baada ya dakika 90 utakuja kuniambia huyo Coastal Union leo hata upinzani wote dhidi ya Simba.
Utabiri wako katika mchezo wa Yanga na Prison?
Yanga 5 Prison bila.
Shukrani.
Asante sana.